Kuna mambo ambayo kwa reli ya zamani ambayo imefanyika, na ukiangalia kwamba kulikuwa na ukarabati wa kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka ambao uliweza kumaliziwa, tuliweza kumaliza katika awamu ya sita hii, lakini kulikuwa na nafikiri kwa wale ambao mwaka jana mwanzoni nafikiri kulikuwa na mabehewa, mlishuhudia mabehewa mapya yakinunuliwa kwa reli yetu ya zamani, mabehewa zaidi ya 44 ya mizigo mwaka juzi. Lakini vile vile kulikuwa na mabehewa mapya ya abiria ambayo yaliingia kama 22. Kuna ukarabati mkubwa sana ambao serikali ya awamu ya sita ilitoa kwa ajili ya ukarabati zaidi ya mabehewa 600 na mabehewa 24 ya abiria ambao mpaka sasa hivi ukarabati wako unaendelea zaidi ya mabehewa kama 200 na tumesha karabati. Kwa ni vitu ambavyo vimefanyika ndani ya awamu hii, na sisi tunashukuru sana serikali kwa sababu hii inapunguza upungufu mkubwa wa vitendea kazi. Naamini kama kuna watu wa Kigoma hapa wanajua na maana gani. Kila wakati tunakuta kwamba abiria wanakuwa ni wengi sana kwenye mabehewa yetu, lakini vile vile kuna kuwepo na mizigo inasubiria muda fulani kuweza kupata. Hiyo ni kwamba mizigo ipo, lakini tunakuwa na upungufu wa vitendea kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuingia ukarabati. Kwa nini ukarabati? Ina make a lot of sense kwa sababu kama kuna vitu ambavyo unaweza kuvitumia, ukarabati unaweza kugharimu mpaka kati ya milioni labda 25 mpaka 50 behewa moja kulitoa, lakini ukitaka kununua behewa moja utatumia la mizigo utatumia sio chini ya dola 700,000, no, 70,000 ambao almost ya dola, I mean ya shilingi milioni 200. Lakini kwa abiria hivyo hivyo behewa moja la abiria linaweza likagharimu sio chini ya dola kati ya 600,000 mpaka milioni 1 kutegemea na aina ya behewa. Dola hizo unazungumza bilioni kadhaa, lakini kwa kulikarabati unaweza kutumia mpaka shilingi milioni 100 mpaka milioni 200. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna economics nzuri sana kwa kukarabati vitendea kazi ambao tunavyo. Tumejiimarisha sana utumiaji wa TEHAMA kwa huu muda wa miaka 3. Mnavyojua TRC tulikotoka ni kwamba tulikuwa na tiketi zetu zile ngumu ngumu zile. Sasa hivi uzioni, si kwamba hazipo, tunazo store kama makumbusho, lakini huwezi kuziona kama mtu anapokuja kwenye station zetu unakutana na hizo nini tiketi ngumu ngumu. Kwa hiyo nimeona nianze na reli ya zamani kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukijisahau kwamba kuna reli ambayo inafanya kazi na serikali imefanya vitu vingi sana, na hata ukiangalia almost hata kwenye term of performance tumetoka kwenye 300,000 na mpaka sasa hivi tumekuwa almost half a million tonnage ambayo tuna move. Ni kwa sababu ya huu ukarabati ambao umefanyika, si kwamba tumemaliza ukarabati kwa maana ya liability ya njia kwa around kama 57%. Kwa bado kuna ukarabati mwingine ambao utatokea Tabora kwenda Isaka ambao tayari nafikiri utaanza ndani ya mwaka huu na serikali tayari imesha saini, nafikiri mliona waziri wa fedha kata na saini pesa na World Bank, na World Bank wakajikomiti vile vile kutupa pesa vile kwenye ujenzi wa SGR. Kwa hiyo bado ukarabati unaendelea, kuna materials ambazo tunanunua kwa ajili ya kuanza ukarabati wa kutoka Tabora kwenda Kigoma. Yeah, na lengo kubwa ni kwamba nikifanya reli ya zamani vile yenyewe ifanye kazi. Na mara nyingi mtu anajiuliza kwa nini tunajenga na same time tuna karabati. Ni jambo la kawaida ukienda katika nchi za wenzetu kukuta reli ya zamani kwa maana ya meter gauge, kuna wengine anakuwa na cape gauge na at the same time standard gauge zinafanya kazi. South Africa the same, wana cape gauge wana cape gauge na standard gauge. Australia wana cape gauge na meter gauge kama ya kwetu. Na nchi zingine ukienda Japan. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kujiuliza. Sasa najua sehemu kubwa ambayo mtataka kusikia zaidi ni kwenye ujenzi wa standard gauge. Katika ujenzi wa standard gauge, wakati Mheshimiwa Rais anaingia Anajua hivi pengine tunajua tutakuwa aware kwa sababu tulikuwa watu wazima wote. Hiyo tarehe 19 wakati anaapishwa na alihutubia bunge, kwa mnaweza mkaretrieve hiyo hotuba yake aliyoitoa bungeni. Kwa upande wa reli, pamoja kwamba na kutoa ahadi nchi nzima, lakini kwa upande wa reli alikuwa very specific kwamba atamalizia vipande alivyovikuta na kuanza vipande vipya. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani alikuta tunajenga kipande cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na alikuta kipande kingine cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida, na nafikiri kipande cha Makutupora Singida kilikuwa kwenye asilimia kuelekea kama 60, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kama mnavyojua, tulishaanza tayari majaribio, kwa maana vipande cha Dar es Salaam Morogoro, cha Dar es Salaam Morogoro kiko asilimia 98.98, almost asilimia 99 sasa hivi. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanashangaa kwa nini inabakia 99 haifiki 100, kwa sababu kuna ujenzi bado. Mnaona pale ukiwa Ilala pale kuna ujenzi wa kuelekea bandarini, ule ndio asilimia 1 point something ambao una hold, lakini tuna overpass zile ya Vingunguti Airport na Banana na wenyewe zinaendelea na ujenzi. Kwa hizo ndio zinazojumuisha hiyo asilimia, lakini otherwise ujenzi wote umeshaisha. Ukiacha hizo sehemu nne nilizosema, ujenzi wote asilimia 100 ishaisha. Na ndio maana tunaweza hapa, nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia tukiondoka hapa kwenda mpaka Morogoro tukatumia masaa 2, si ndio? Ambao bado ni masaa mengi tu, mazuri tu, kwa maana ya kwamba pamoja kwamba ni majaribio, so watu wanazungumza mbona masaa sio dakika 90, masaa 2. Maana yake ni kwamba ni masaa dakika 90 imeongezeka dakika 30, lakini ni majaribio. Tutakapoanza nafikiri mtaona jambo lingine kabisa. Kwa hiyo kuanza majaribio haya maana yake ni ashiria kwamba treni, amini reli yetu au track yetu, njia yetu iko ready. Na njia ya kutoka Tabora, amini ya kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida, mpaka sasa tunafanya testing kwa ajili ya live test za kuingiza umeme, wanaendelea nazo, na watakapokuwa tayari nafikiri ndani ya mwezi wa 4 tutatoka na treni ya kutoka Dar es Salaam hapa tutaenda mpaka Dodoma. Station yetu ya Dodoma nafikiri yenyewe wako kwenye final touch kumalizia, wana sana sana wafanya installation ya equipment mbalimbali kwa ajili ya maji, CCTV camera, kuna communication. Kwa tunaamini kule kwamba tuko asilimia zaidi ya 90 na 90 na tunaelekea 97 sasa. Sasa katika ujenzi huu tulikuwa na